Mzigo unaanza, kuna mshikaji hapo anaitwa Brian. Sasa siku hiyo alikuwa anakimbizwa, tunamwona ameruka ukuta hapo, hatujui nani ambaye alikuwa anamkimbiza. Sasa huku upande mwingine tunamwona yule dada alikuwa anapanga panga zake biashara. Mshikaji akawa amekimbia mpaka sehemu ambayo dada anaishi hapa, akawa amenyata, akaingia bila dada kujua kama kuna mtu ameingia ndani kwake. Huyo dada hapo anaitwa Ashabi, ama jina lake halisi Sharon Martin. Sasa baada ya kuwa amepanga panga vitu vyake pale, akawa ameingia ndani kwake kwa ajili ya kuchukua kitu cha mwisho ili aondoke kwenda kufanya biashara. Lakini tu baada ya kuingia, mshikaji akambana akamwambia, ship ship, usizungumze, kuna washikaji hapo wanakuja kunitafuta, mimi sio mtu mbaya, naomba unitetee, naomba unisaidie kunificha ndani kwako ili wasije wakaniua, kwa sababu wapo hapo wanataka kunikatakata mapanga. Sasa jamaa wamefika hapo nje, kanaita Ashabi, Ashabi. Mshikaji ndani anapiga magoti, anaambia nakuomba, nakuomba, wasije wakajua kama nipo ndani, naomba unisaidie. Huyo Ashabi anashangaa, anamwambia pinduka, hebu niangalie kwa pinduka, aangalie kama ana silaha na chochote. Akaambia sasa umekuaje? Akaambia wao wananitafuta, wanataka waniue, nitakuelezea baadaye, lakini naomba sana unisaidie. Sasa Ashabi ikabidi atoke nje, aambie nini mnafuata nini hapo? Akaambia kuna mtu ameingia ndani, tuna uhakika. Akaambia hebu nani kaingia ndani bwana? Akaambia kuna mtu ameingia ndani, tunajua kabisa, tulikuwa tunamkimbiza. Akaambia hapana, hakuna mtu yoyote ambaye ameingia humu ndani. Akaambia tunataka tuingie tuthibitishe, nataka muingie mthibitishe ili iweje? Nataka muone nyashi yangu au nataka muone hii nyasi ilivyo fine au nataka mnibake nyewe? Hebu tuondokeni hapa. Sasa baada ya mabishano sana pale, washikaji wao wakaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe, yaani nyie mmenitoa huku, tumewaambia mnakuja kumtafuta mshikaji, tumemkimbiza vizuri, alafu tumekuja kumkosa, mnakuja kugombana gombana na mwanamke huyu. Sasa wakawa bishana bishana pale, mwisho wa siku wakaamua ondoke, lakini wakaambia tunakufuatilia, lazima atakuwa huyo mtu aliingia ndani kwako. Dada baada ya washikaji kuondoka zao pale, akapindua ile benchi, yaani nimeona mambo, akapindua benchi alafu akaingiza biashara yake ndani, akaanza kumchukulia maelezo jamaa, akamwambia nini kinaendelea, imekuwaje mpaka wale watu wakawa wanamkimbiza. Mshikaji akaanza kutoa story kwamba yeye alinunua ardhi kwenye hilo eneo, yani alinunua kiwanja na sasa anataka kujenga, lakini kwa bahati mbaya kuna hao watu madoni, yani wao ndo wababe wa hilo eneo, wakamwambia kuwa anatakiwa kutoa ushuru, licha ya kwamba alitoa ushuru serikalini na kulipa kila kitu, lakini wao wamwambia kuwa anatakiwa kutoa ushuru na ushuru wenyewe sio pesa kidogo, ni hela 1,500,000. Akaambia 1,500,000, sasa mimi siwezi kufanya hivyo. Baadaye akamepokea simu pale, kuna mtu anamuuliza upo sawa? Akaambia nipo sawa. Akawa anasema vipi, niite polisi? Akaambia uite polisi ili iweje? Nataka mimi na familia yangu na mwanangu tuwe kwenye hatari, kwa kweli siwezi kuruhusu hilo, naomba ukae mpaka ifika usiku uondoke kimya kimya. Sasa wakati anaendelea kuzungumza, mtoto huyo Ashabi akawa amerudi kutoka mihangaikoni, kuna sehemu alikuwa amemtuma, akamwambia aingia ndani haraka sana, na huyo mtu unayemwona humu ndani usije ukasema kokote kama humu ndani kuna mtu. Akaambia huyu nani kwani? Akaambia huyo ni mtu ambaye nimemsaidia. Akaambia niambie ukweli, itakuwa ni baba yangu. Sio baba yako bana, huyu ni mtu nimemsaidia. Dada baadaye akibidi aende kumchukulia mshikaji chakula, akamwekea pale. Jamaa akasema sina appetite kabisa ya kula. Akaambia kula wewe, mimi sina kitu kingine cha kukupa, utakufa njaa hapa, uotoki mpaka jioni. So baada ya pale mshikaji alipofika usiku, dada akamtoa kinyemela nyemela, akamruhusu kuondoka zake. Sister aliamua kupoteza ile siku ili kumsaidia huyo mshikaji. Sasa baada ya pale, kesho yake asubuhi, sister akiwa na mwanawe hapo wenyewe, dogo anaenda shule, mama anaenda kufanya biashara zake, walikuwa wanaenjoy na furaha. Baba huyo dogo alikuwa ameshafariki, so mama aliamua kuwa singomaza na kumlea mwanawe kadri vile ambavyo anaweza. Narudi hapo nyumbani, unamwona huyo dada hapo anaitwa Nana. Sasa huyo jamaa Brian, yeye alikuwa ni tajiri kweli, ana pesa, lakini kwa kiasi kubwa sana pesa zake zilitokana na baba wa huyo dada hapo Nana. Yaani jamaa alikuwa kwenye mahusiano na huyo dada ambaye kwao ni matajiri wakubwa sana, so baba mkwe akawa anampa favor kubwa sana, yani kusimamia biashara zake, kufanya vitu vile ambavyo vinampa sana jamaa pesa. Lakini tabia za huyo dogo ama huyo dada Nana zilikuwa ni tabia chafu sana. Tangu arudi kutoka masomoni nje ya nchi ambako alikuwa anasoma masters, amekuwa akilewa sana, yani mpaka anaangusha gari sehemu za ambazo za starehe, yani jamaa anamdhalilisha sana. So hapo akawa anamwambia bwana, mimi sipendi hivyo unavyofanya. Lakini dada kwa sababu baba yake anajua ndo ana pesa na anamfanya mshikaji apate jeuri, akawa anamwambia wewe, mimi leo ndo lifestyle yangu, huna cha kuniambia. So baada ya pale tumeona siku nyingine huyo dada hapo ameenda kuuza zake biashara, amekutana na huyo mshikaji akaanza kumtongoza, akamwambia vipi, mimi nimependa mali hiyo, nyashi yenyewe kabisa hiyo, huku kienyeji wewe. Dada akaambia yani wewe kula kulala nyumbani kwenu, alafu bado unataka unasema unioe mimi, sijui nimiliki. Wewe unaweza kunimiliki, unaweza ukamiliki fine body kama hii, nyashi kama hili unaweza ukalimiliki wewe, eh? Hebu nenda huko. Sasa baada ya muda wale washikaji ambao walikuwa wanamkimbiza mshikaji wetu Brian, siku hiyo wakawa wamekuja mapolisi, wamekuja hapo mtaani wakawakamata wote na kuwapeleka kituoni kwa ajili ya kusomewa mashtaka, kwa sababu walichokifanya kilikuwa ni kinyume kabisa na sheria. So maisha yakawa yanaendelea kila siku huku nyumbani huku Brian alikuwa hana furaha kabisa na mahusiano yake, hawakuwa wameoana bado, walikuwa ni mtu na mchumba wake, lakini jamaa alikuwa amesha propose, yani ameshamvisha pete. So hapo anagombana na Nana, anamwambia kwa nini ubadiliki eh? Alafu wewe ni msomi, yani wewe unalewa unaanguka huko, yani angalia jana umeletwa hapo ukiwa ujielewi kabisa, ujitambui, mbona unanidhalilisha sana? Au kwa sababu babako ndo ana pesa? Akamwambia ni maisha yangu, naomba usinipangie chochote. Yani dada afu alikuwa ni mbishi sana. Sasa baada ya pale mshikaji ikabidi aje kutoa asante ama shukrani kwa dada huku. So kwa bahati mbaya siku hiyo hakubahatika kumkuta dada mwenyewe Ashabi, akawa amemkuta mtoto wake, akamwambia Mama yako yupo wapi? Akamwambia mama hayupo bwana, mama ameenda zake huko kwenye biashara zake. Akamwambia basi nitamsubiria. Akamwambia anachelewa sana kurudi, lakini kama utaweza kumsubiria. So kwa bahati mbaya pia hakuweza kukaa mpaka muda ambao sister huyo Ashabi amerudi, lakini kabla ya kuondoka alikuwa amemwachia pesa huyo dogo. Akamwambia hizi pesa mama yako akija naomba umpe, mwambie ni sehemu yangu ya kutoa shukrani. Sasa amerudi hapo, dogo amempa pesa mama yake, bi mkubwa, na hizi pesa umepata wapi? Akamwambia yule jamaa alikuja siku ile ulimsaidia ndo amenipa hizi pesa. Akamwambia wewe sije kama umemuomba. Akamwambia sijamuomba, yeye alikuwa anasema ananipa pesa kwa ajili ya kuja kukupa wewe, lakini pia akaniomba na namba yako. Akamwambia namba amekuomba namba? Ndio. Akamwambia ulimpa? Akamwambia sijampa. Akamwambia wewe mtoto mshenzi sana, mtu kama yule mwenye pesa anakuja naomba namba yangu alafu umpe. Akamwambia hapana mama, nakutania bwana, nilimpa. Ah, kama ulimpa sawa, ni tutazungumza tu, unajua sisi ni watu wazima, kwa hiyo tutazungumza tu masuala ya kiutu uzima, utu uzima, alafu ondoka hapa kwanza, nishagaili kuongea naye polite polite, ondoka, nenda kaoshe hiyo ngozi yako. Dogo akawa ameondoka zake pale. Dada amepewa kibunda cha maana. Baadaye mshikaji akampigia simu akamwambia hizo pesa ni sehemu yangu ya kusema asante, lakini nitahitaji kutoa asante zaidi ama shukrani zaidi. Kwa hiyo kama vipi, kama kesho utakuwa free basi nikutoe tuende tukapate lunch. Akamwambia basi hamna shida, mimi kesho nitakuwa free. Unajua tuna dada ameshaona hapa kuna dodo mahali, hakuna namna ya kuweza kulichezea. So akawa amemwandaa mwanawe pale, mshikaji akaja akawachukua wakaenda sehemu hivi, wakawa wanapiga zao hapo menyu ya kutosha. Lakini dogo unajua hoteli ambazo zimeendelea endelea, wameletewa menyu haina chochote, yani kuna kibakodi tu pale, kitu cha kuskani. Sasa dogo akawa anasema mbona hamna vyakula vyenyewe hatuoni hapo vimeandikwa? Akaambia hii haipo hivyo, yani unaskani hapa alafu unakuja unaletewa menyu yenyewe ya chakula. Akaambia oh, hapo sawa. So mshikaji akawa ameskani pale, akaagiza chakula ambacho anahitaji. Huko nyumbani Nana anampigia simu jamaa, jamaa apokee. Nana licha ya kwamba alikuwa na uberozuri na ufadhuli wa kulewalewa ovyo ovyo na kuvuta madawa pamoja na madawa ya kulevya na kila kitu, lakini bado alikuwa akimpenda sana mshikaji. So hapa akasema haiwezekani, yani kwa nini apokee simu zangu? Huyu anajifanya yeye mjanja sana eh? Yani nitamuonyesha huyu. Akawa anajisemea pale. Jamaa kaangalia simu alafu katia mkono, nataka kabisa urukushani. Baadaye ikabidi huyo dada arudishwe nyumbani hapo akiwa na mwanawe, akawa anamshukuru sana mshikaji, anamwambia kwamba nashukuru sana huyu Ashabi, anamwambia Brian kwamba nashukuru sana. Baada ya pale jamaa akawa ameondoka. Kumbe mwanawe alikuwa anachungulia, akaambia wewe unasema kwamba hujampenda huyu mwanaume hapo ni si eti tunaona baadaye tunaona kesho. Akaambia ondoka ndani hapo nitakupiga wewe. Dogo akawa amekimbia. Jamaa huko Brian amerudi nyumbani hapo, amekutana na Nana. Nana analalamika, anaambia yani kwa kweli yule mwanamke ambaye unaenda kule unamtoa toa out, yani nitakuonyesha mimi nitamfanya kitu kibaya, hajui babangu nani, nitakufanya kitu kibaya wewe na huyo mwanamke wako. Sasa baada ya pale
Je, unatumia laini ya Tigo, Airtel au Vodacom alafu unawaza kuhusu bando? Usiwaze. Kampuni ya Safe Internet Service wanakuletea huduma maalum ya kuiwezesha laini yako kupata bando jingi kwa bei nafuu kabisa. Mchongo uko hivi, piga namba ya simu ya 0688059091 au tembelea peji yao ya Instagram, andika Safe Internet Service uweze kuhudumiwa leo. Kumbuka, huduma itakufikia popote pale ulipo. Safe Internet Service, mwisho wa matatizo ya bando.
mshikaji ameingia ndani hapo akapokea simu kutoka kwa bamkwe. Bamkwe anamlalamikia, anaambia kwa nini umemuumiza mwanangu? Anasema kwamba sasa hivi una wanawake wengi, unamfanyia vitu vya ajabu. Akaambia hapana baba, kwa kweli yule mwanamke ambaye nimemtoa out tena na mwanawe alikuwa ni amenisaidia. Kuna siku nilikuwa kwenye hatari ya kupoteza maisha yangu na tangu hapo sijakutana naye tena, lakini mwanao ndo ana tabia mbovu, amekuwa akinywa pombe na rudi nyumbani muda anaotaka yeye. Kwa kweli ya mambo nashindwa kuvumilia. Na baadaye mzee ikabidi ampigie mtoto wake akamwambia, mtu wako hapa amenieleza kitu fulani na kitu fulani, ni kweli wewe ni mwanangu, lakini lazima nikwambie ukweli. Haya mambo ambayo unamfanyia huyo jamaa, hata ningekuwa mimi ndio mume wako nisingekubali. Kwa hiyo naomba ujirekebishe. Akamwambia sawa baba, nimekuelewa, nitajirekebisha. Dada akaingia ndani hapo akawa anamuomba msamaha mshikaji kuwa atajirekebisha kuanzia muda huo na kila kitu kitakuwa sawa. Sasa jamaa akawa ameacha simu yake pale, dada akachukua akapiga picha namba ya Ashabi na baadaye akapoa kama akijatokea kitu. Sasa mshikaji, urafiki kati yake na Ashabi ukawa unaendelea. Huyo Brian siku hiyo yupo hapo anacheza mpira pamoja na mtoto wa Ashabi, yani unajua tena ukaribu ukaribu ule mambo yetu. Mshikaji sijui amenogewa na nyasi hilo, haieleweki. Kila siku ikawa anakuja huku. Sasa siku hiyo baada ya kumuelezea historia ya maisha yake pale, jamaa akamuuliza, vipi, unahitaji nikufanyie nini? Biashara gani ambayo unaweza nikakufungulia ambayo unaamini kwamba itakufanya uishi vizuri? Akamwambia biashara fulani hivi ya duka, sijajua inagharimu shilingi ngapi, lakini nikipata biashara ya duka itakuwa ni vizuri. Jamaa akamwambia basi wewe niambie Tu kiasi gani inakosa, alafu mimi nitakupa pesa kwa ajili ya kuifungua. Dada pale akawa amefurahi akamkumbatia. Sasa wakati anamkumbatia, namuona huyo Nana naye ndo alikuwa amefika eneo la tukio, akawa anamwambia mshikaji, nini kinaendelea hapa eh? Yaani umetoka nyumbani hapa, kampiga kibao. Akamwambia umetoka nyumbani hapa alafu unakaa hapa una wanawake wa ajabu ajabu. Dada huyo Ashabi hakuwa amekubali, akasimama akamwambia una shida gani? Unampigaje mwanaume kibao eh? Yaani unakaa kabisa unampiga mwanaume. Vurugu zikawa zimezuka pale. Mwisho wa siku huyo Nana akawa ameondoka pale, amechukuliwa na Brian, wameondoka zao. Baadaye ikabidi Nana aende kumwambia baba yake. Mzee akamwita Brian akamkanya sana, akamwambia kwa kweli unachokifanya sio sawa, na ukirudia tena unajua kabisa nguvu yangu, mimi nina nguvu sana. Yaani mwanangu mimi hawezi kuumizwa na watu wajinga wajinga kama wewe. Kumbuka mimi ndo nakupa utajiri, nakupa na kila kitu. Baada ya muda tunamuona huyo mshikaji Brian ikabidi aje kuonana tena hapo na dada yetu Ashabi. Sasa Ashabi akawa anamuomba samahani, anamwambia nisamee kwa kilichotokea siku ile. Ile sio tabia yangu kabisa, yani mimi sipendi ugomvi kabisa, ila mtu wako alinikorofisha, ndio maana yale yametokea. Sasa jamaa akamwambia hamna shida, mimi naelewa, yeye ndo alikuprovoke, kwa hiyo usiwe na tabu yoyote. Mshikaji akaingia mfukoni akampa cheki, akamwambia hii ni cheki nimeweka hapo pesa kama naira milioni 3 hivi ambayo uliniambia kuwa inatosha kwa ajili ya biashara yako. Kwa hiyo nenda kafungue biashara, lakini kitu ambacho nataka nikuombe kwa sasa ni kwamba huu rafiki ama huu karibu ambao upo kati yetu kwa sasa inabidi ufe, kwa sababu unaleta matatizo na sitaki nikuingize kwenye matatizo. Kwa hiyo leo nafikiri ndio itakuwa siku ya mwisho kuniona na hatutokutana tena. Naomba uchukue hii pesa, nenda kafungue biashara, mlee mwanao, endesheni maisha yenu, na naamini kwamba mtakuwa na maisha ya furaha sana huko mbeleni. Dada pale naambia siwezi kukuacha, akaambia hapana, inabidi iwe hivyo kwa sababu ya best interest ya watu wote. Dada analia, dada yetu Ashabi anamshika mshikaji ni kama windi windi fulani usharukani, lakini ndio hivyo jamaa anasema no Kajol. Oh, jamaa anachia kidole, huyu anaondoka zake. Mshikaji naye alikuwa anampenda sana dada, lakini hakuna namna, kwa sababu ng'ombe ambaye anampa maziwa ndo yule ambaye anataka aachane na huyo dada, so hakuna namna zaidi ya kufuata masharti ya kile ambacho ameambiwa. Dada nakumbuka moment zile wakati wanakula hapo, siku ile amewatoa, siku ile wakati anacheza mpira na mwanawe, siku hiyo usiku wakati amemrudisha deti, siku ya kwanza kukutana, basi mambo tu. Dada ana mawazo sana. Mwanawe anarudi hapo namuuliza, mama, nini kinaendelea? Akaambia yule rafiki yangu Brian amesema kuanzia sasa mimi na yeye urafiki ndio umekufa. Kwa kweli naumia, naumia sana. Akaambia mama, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Huku sasa Brian na Nana bado mambo yanaendelea tu. Akaambia kwa kweli siwezi kukubali. Siku hiyo sasa dada alikuwa anaomba pesa, anaomba pesa kwa ajili ya kwenda kunywa pombe na kununua madawa ya kulevya. Akaambia siwezi kukupa pesa. Yaani kila siku unachukua pesa, babako anakupa pesa na bado unachukua pesa kwangu. Yaani unaenda tu kununua madawa, kwa kweli leo siwezi kukupa chochote. Akaambia wewe, yaani unaondoka alafu mimi nazungumza. Yaani jambo siwezi kulikubali hilo. Hiyo ni adabu mbaya sana, naambia baba. Baadaye ikabidi amwambie kweli baba yake, na mshikaji akawa amepigiwa simu kwamba bwana, kwa nini umemkaripia mwanangu eh? Sio jambo zuri kabisa. Yaani huyu baba alikuwa anamlea mwanawe kimae mae sana. Baada ya muda tunaona huku huyo dada yetu Ashabi pamoja na mwanawe Bobo washafungua hapo duka, duka linafanya vizuri kabisa, yani biashara inaendelea kama kawa kama dawa. Huku mshikaji amepata taarifa, anazungumza naye, anamwambia biashara inaendelea vizuri, akaambia hongera sana, ninafurahi kwa ajili yako, nafurahi sana. Siku hiyo ilikuwa ni birthday ya Bobo, dada amemnunulia keki mwanawe pale imewekwa, akaambia mwanangu nakupenda sana kuliko kitu chochote kabisa kwenye maisha yangu. Siku hiyo sasa walikuwa wamekorofishana kati ya huyo Nana pamoja na Brian. Sasa dada ameingia ndani hapa akatoka na kisu akamwambia nataka nikuchome, kwa nini unanitolea maneno ya ajabu ajabu, nitakuchoma kisu. Dada kama akili yake hivi imeingia mafuta ya taa, yani akili yake imeingia maji. Sasa baada ya pale mshikaji kuonyeshwa kisu kile, ikabidi aite polisi, wamekuja hapo wamemkamata, wameondoka naye. Akaambia utajuta wewe kwa hicho unachonifanyia. Baadaye mshikaji naye akaondoka pale nyumbani, amepokea simu akiwa hotelini, baba yake na yule dogo ama yule dada Nana amempigia simu, anaambia kwa nini umemfanyia hivyo mwanangu? Akaambia sawa, kwa kweli nimeshindwa kuvumilia na siwezi kabisa kuwa na mwanao, na kama ni pesa zako sijui utajiri wako wewe endelea kubaki nao tu, mimi sitaki chochote kutoka kwako. Akaambia unajua kabisa nguvu yangu ilivyo. Akaambia mazungumzo yanarekodiwa, ongea kitu chochote kile ambacho kitakubana utajua wewe mahakamani utakuwa na kesi ya kujibu. Baada ya pale huyo mzee akawa amekata simu. Mshikaji akawa amerudi huku kwa dada Ashabi akamwambia kwamba bwana, nimekuja kukuona na nikwambie kuwa nakupenda. Akaambia unanipenda mimi vipi? Yule mwanamke wako? Akaambia mwanamke wangu nishachana naye yule, kwa sasa nipo single. Akaambia bwana, mimi sitaki unitanie bana, najua tu utakuja kuniletea matatizo, naomba sana uondoke nyumbani kwangu, mimi bado nina mtoto mdogo ambaye ananitegemea. Dada akaingia ndani akafunga mlango. Mshikaji akasema hapana, haiwezekani, lazima tu nitafanya jambo hapa. Kweli bwana, baada ya muda, baada ya kumuombaomba sana, meseji nyingi, simu nyingi, dada mwisho wa siku akaamua kukunjua roho. Wiki kadhaa zikawa zimepita pale, dada amekunjua roho. Siku hiyo tunaona wapo ndani hapo wanazungumza, naambia na imagine ile kama siku ya kwanza ambayo tumekutana ndo siku hii ya leo. Dada kimependeza pale, kina wigi zake. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo sasa maisha yao yatakuwa ni ya furaha na amani, kwa sababu mshikaji yupo single na uhusiano sasa limeanza rasmi. Jamaa amekubali kuwa baba wa kambo na maisha mengine yanaendelea. Mzigo ulikuwa unaitwa Local Match. Mimi naitwa Mustafa Mtupa Mlumbi Digala Mwanabalaga, mtoto wa mkulima mwamuzi wakati mviziaji, na hii hapa ni Digala Recap. Wewe ambao umetazama hadi Hadi mwisho nikukumbushe tu kwamba tunatoa GB 10 kila mwezi kwa shabiki ambaye atakuwa amekomenti mara nyingi zaidi. Na kufanya kukomenti mara nyingi, kulike video nyingi, pamoja na kutazama video nyingi zaidi ambazo zitakuwa zimeachiwa hapa hapa Digala Recap. Chao.